Real Talk. Mchezo ufuatao wa kuigiza unahusu ufurushwaji. Haya yanaweza kutokea kwa yeyote kati yetu. Bi Tumaini ni mgonjwa. Kadogo anaandamana naye kwenda kwenye zahanati. Kwenye zahanati kuna idadi kubwa ya wagonjwa na Bi Tumaini na Kadogo wanasubiri kwenye pembejeo.
Mwingine? Kadogo na Bi Tumaini, habari zenu?
Njema muuguzi.
Hali zenu vipi?
Nimekuwa sijihisi vizuri siku hizi na sijui tatizo ni gani. Si unajua uzee unakuja na mambo mengi.
Pole, unahisi maumivu wapi?
Baridi jingi, kuwangwa kwa kichwa, tumbo na kuumwa kwa mgongo.
Sawa nyanya, ninaelewa. Lakini kabla tuendelee, tafadhali naomba kuona kadi yako ya NHIF.
Ala, hiyo ni nini?
Ni kadi ya bima ya kitaifa ya afya ambayo hutolewa ili kupata huduma iliyo nafuu, ya kudumu na bora kwa raia wa Kenya. Bi Tumaini, kupitia bima, kila mtu anatakiwa kulipa kiwango fulani cha pesa kwa mwezi na kisha kupewa kadi ambayo sharti ibebwe unapoenda hospitalini ama unapokuwa mgonjwa, kisha gharama ya hospitali kulipwa kupitia kadi yenyewe.
Sikumbuki kama ninayo ama pengine iko miongoni mwa stakabadhi ambazo zilihifadhiwa na mwanangu ambaye nyumba yao ilichomeka, ama ilikuwa miongoni mwa karatasi zilizopotea wakati ghasia zilipozuka na tukatoroka eneo la vurugu.
Pole sana kwa yaliyowakumba, lakini nitakusaidiaje bila kadi? Sidhani itakuwa rahisi. Hata hivyo, nisubiri hapa kidogo.
Muuguzi anaenda nje kushauriana na daktari mkuu na kufanya maandalizi ya vipimo kufanyiwa Bi Tumaini ili kubaini ugonjwa anaougua.
Bi Tumaini, unashauriwa kuja na bima ya NHIF ili kukuwezesha kupata huduma za afya katika siku zijazo.
Sawa, naelewa. Asanti sana kwa habari hiyo. Ninashukuru kupata huduma hii bila kadi na nitafanya juhudi ili niipate.
Haya, wacha nikupime shinikizo la damu. Nyanya, legeza mkono wako. Na mna vyoo mnakoishi?
Kunavyo kadhaa japo katika eneo maalum. Hata hivyo, mara nyingi watu hujisaidia vichakani.
Na maji?
Tunatumia maji kutoka kwenye visima na mito inayopita.
Sawa. Ninajua kuwa magonjwa yanayotokana na maji machafu husababishwa na mazingira machafu.
Kivipi?
Aha. Kulingana na mwalimu wetu wa somo la sayansi, magonjwa ya maji machafu yanatokana na viini kuzaliwa na kusambaa katika maji hayo. Viini hivi vinaweza kuenezwa kupitia maji ya kuoga, kuosha, kunywa pamoja na kula vyakula ambavyo havijahifadhiwa vyema.
Hilo ni kweli, Kadogo. Asante sana.
Matokeo kutoka maabara yanathibitisha kuwa Bi Tumaini ameambukizwa magonjwa yatokanayo na maji machafu yenye viini. Anatibiwa na kuruhusiwa kuondoka hospitalini. Kadogo anamtembelea Mwalimu Patricia na kumwelezea hali ya afya ya nyanyake na kilichosababisha Bi Tumaini kuugua.
Shikamoo Mwalimu Patricia.
Marahaba Kadogo. Mnaendeleaje nyumbani?
Wah, mambo sio mazuri vile.
Sio mazuri? Kuna tatizo lolote?
Mapema asubuhi nimempeleka nyanya kwenye zahanati ambapo amepimwa na kupatikana na ugonjwa unaotokana na maji yaliyoambukizwa viini pamoja na mazingira machafu.
Pole sana Kadogo. Nyanya atapona na kurejelea hali yake ya kawaida.
Asante. Nadhani ni muhimu watu kuelezwa kuhusu ugonjwa huu na jinsi ya kujikinga.
Asante sana Kadogo. Kwa hakika ni habari muhimu sana. Ni lazima kila mmoja ajue kuhusu athari ya magonjwa yanayoambukizwa kutokana na mazingira duni.
Je, tuanze uhamasisho wa kijamii?
Kweli, hilo ni wazo zuri. Kwa hivyo tuanzie wapi?
Chini ya mwezi mmoja, uhamasisho ulianzishwa huku jamii nzima ikihusishwa katika njia zote za kuhakikisha uboreshaji wa mazingira. Bima ya afya NHIF inasajili wanachama kutoka sekta zote. Kila Mkenya anatakiwa kujisajili katika kituo cha huduma kilicho karibu naye. Vituo vya huduma vinapatikana katika kaunti zote nchini Kenya.
Real Talk. Haya yanaweza kutokea kwa yeyote. Ni mchezo wa kuigiza wa redio unaotokana na uhariri wa awali wa kituo cha sheria. Sehemu zote 10 za maigizo ya mchezo huu zimeandaliwa na Ruben FM kwa ushirikiano na mradi wa Special Initiative Refugees na Civil Peace Service kutoka German Corporation pamoja na Kenya Community Media Network KCOMNET. Msimamizi wa uzalishaji wa mchezo huu ni Sheila Ngatia. Sauti za waigizaji kwenye mchezo huu wa kuigiza ni wanachama wa vikundi vya kuigiza vya Sauti Africa Theatre Group, Copstar Theatre Group, Nawiri Theatre Group na Mukuhud Theatre Group. Wasimulizi ni Caroline Wambere na Thomas Odhiambo. Mchezo huu umeelekezwa na kuongozwa na Joseph Oluoch wa Ruben FM. Iwapo una maoni, swali au pongezi kwa kipindi